The book of Acts chapter 1.
Tuko katika kitabu cha Matendo ya Mitume na sura yake ya kwanza,
And we are just reading verse 8.
na tutasoma mstari wa 8 pekee.
My Bible says, "But ye shall receive power after that the Holy Spirit is come unto you, and ye shall be witness unto me both in Jerusalem and in Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the world."
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
The time Jesus talked those words,
Wakati ambapo Yesu alinena maneno haya,
the church was just going to be born,
kanisa lilikuwa linaelekea kuzaliwa,
because the day of Pentecost was not yet.
kwa sababu siku ya Pentekoste ilikuwa bado haijafika.
But after walking with his disciples for 3 years,
Baada ya kutembea na wanafunzi wake kwa miaka 3,
and he was used in the power of the Holy Spirit,
na alitumiwa katika nguvu ya Roho Mtakatifu,
no one had never received the Holy Spirit fully forever,
na hakuna ambaye angeweza kupokea Roho Mtakatifu kwa kujazwa milele,
because the Holy Spirit was visiting and leaving.
kwa sababu kwa nyakati ule Roho Mtakatifu alikuwa anawatembelea kisha anaondoka.
Nobody had access to the Holy Spirit.
Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumfikia Roho Mtakatifu.
But God could choose one person,
Lakini Mungu angeweza kumchagua mtu mmoja,
and anyone who could receive the power of the Holy Spirit.
na yeyote ambaye angeweza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu
Among all the people, that person was unique.
kati ya watu wote, mtu huyo angekuwa wa pekee sana.
So in the days of Jesus, when he was about to be taken back home,
Hivyo katika siku za Yesu, alipokuwa anakaribia kurudi nyumbani
after he has resurrected, he stayed here 40 days.
baada ya kufufuka kwake, aliishi tena hapa siku 40,
And he moved with his disciples, encouraging them, telling them, and reminding them all the scriptures and what can keep them when he has left.
na alitembea na wanafunzi wake, aliwatia moyo na akiwaambia na akiwakumbusha maandiko yote na mambo yatakayowatunza atakapokuwa ameondoka.
Remember, he told them that if I don't go, the helper, the Holy Spirit, will not come.
Na kumbuka aliwaambia, kama nisipoenda, msaidizi Roho Mtakatifu hatokuja,
But it is good for me to go.
kwamba ni vema mimi niondoke, na nitakapoondoka naye akaja,
And when I go and he comes, he will teach you what I've told you.
atawafundisha yale niliyowaambia,
And you will get power.
na mtapokea nguvu,
And you will be strong men and women.
na mtakuwa wanaume na wanawake wenye nguvu,
Because you are not empty,
kwa sababu hamko wazi wala si kawaida, lakini mmejazwa na Roho Mtakatifu.
neither normal, but you are filled with the Holy Spirit.
Mpe Yesu makofi.
Today, as we speak, the world needs Jesus,
Leo tunaponena, ulimwengu unamhitaji Yesu
and the church needs the Holy Spirit.
na kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu.
The church has received Jesus,
Kanisa limeshampokea Yesu,
but they have not recognized the Holy Spirit.
lakini bado halijamtambua Roho Mtakatifu.
Jesus is the owner of the church, but the driver of the church is the Holy Spirit.
Yesu yeye ndiye mmiliki wa kanisa, lakini dereva wa kanisa ni Roho Mtakatifu.
Is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares, Jesus told his disciples
Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake
that you will receive power when the Holy Spirit come upon you.
kwamba mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu.
I pray for you that today, as we wind up this conference, you are not living empty.
Ninakuombea kwamba leo tunapohitimisha kongamano hili, hautoenda kubaki wazi, utapokea nguvu,
You will receive power. And when you go out there, you are going to operate like another person.
na utakapotoka nje huko utaanza kutenda kama mtu Mwingine.
Say amen.
Sema amina.
As the world needs Jesus,
Kama ulimwengu unavyomhitaji Yesu,
the church needs the Holy Spirit.
kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu.
And the church which was filled once needed to be refilled.
Na kanisa lililojazwa mara moja linahitaji kujazwa upya.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Because this is the power which can sustain the church,
Kwa sababu hii ndiyo nguvu inaloweza kulisimamisha kanisa,
which can cause a Christian to overcome every temptation.
ambayo unaweza kumfanya Mkristo aweze kushinda kila majaribu.
This is the power which can let the gospel or the scriptures to be understood well and to be known to people.
Hii ndiyo nguvu ambayo inaweza kuruhusu injili amna maandiko yaweze kueleweka vizuri na kufahamika na watu,
Because on the scriptures there is some power of the Holy Spirit which reveal it.
kwa sababu katika maandiko kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inayafunua.
Say amen.
Sema amina.
The people who can read the Bible,
Watu wanaoweza kusoma Biblia
by the time it begins,
mara wanapoanza,
he begins to slumber.
unaanza kusinzia. Wale watu wenzetu wale, unajua ukifika kwenye kusoma Biblia usingizi unakuja,
And when he begins to sleep,
na atakapoanza kusinzia
he can't remember what he has read.
hawezi kukumbuka kile alichokisoma.
There are other people who read the Bible,
Na kuna watu wengine wanaosoma Biblia
but they don't understand what they have read.
lakini hawaelewi kile walichokisoma.
What is missing there is not anything else.
Kinachokosekana hapo si kitu kingine tofauti,
It's the power of the Holy Spirit.
ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares that when you receive power
Biblia inasema mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, jambo la kwanza mtakuwa mashahidi wangu.
of the Holy Spirit, number one, you will be my witnesses. What caused people to witness and people to be on fire for God,
Kinachowafanya watu kushuhudia na watu kuwa katika moto kwa ajili ya Mungu,
and the people don't keep quiet,
na watu wasinyamaze kimya,
and they speak everywhere about Jesus,
na wananena kila mahali kwa habari za Yesu,
it's because inside there, there is some power pushing them.
ni kwa sababu ndani yao kuna nguvu inayowasukuma, inawaeleza kwa habari ya Yesu.
Tell them about Jesus. Tell them about Jesus.
Waambie kwa habari ya Yesu.
And that power, the Holy Spirit,
Na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu
transform everyone to begin to be a witness.
na inambadilisha kila mmoja, anaanza kufanyika kuwa mshuhudiaji.
Ask your neighbor, why are you not witnessing?
Muulize jirani yako, kwa nini haushuhudii?
Come on, talk to somebody, say, why are you not witnessing?
Wengine tumezubaa. Hebu mwambie mwenzako, kwa nini haushuhudii?
I thank God for that mama.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama,
She has witnessed to the husband.
ameshuhudia kwa mumewe,
And I believe God has entered into the house.
na ninaamini Mungu ameingia moyoni
And she has brought him to the church.
na amemleta kanisani,
Now Jesus is going to reign in that house.
na sasa Yesu anaenda kutawala hiyo nyumba.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Why are we not witnessing?
Kwa nini hatushuhudii?
We're missing the Holy Spirit.
Tumemkosa Roho Mtakatifu.
But beginning from today, I pray and I believe God.
Lakini kuanzia leo ninaomba na ninamwamini Mungu,
Inside you something is about to begin to operate.
ndani yako kuna kitu kitaanza kutenda kazi, na hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's the power of the Holy Spirit. This is a promise.
Hii ni ahadi.
And when the disciple heard about that, they didn't believe that what they are missing, it will change them.
Na wakati wanafunzi waliposikia, kwanza hawakuamini kwamba kile wanachokikosa kwamba kitawabadilisha, kwamba kitawainua juu,
It will put them higher. It will cause them to do incredible things.
kitawafanya watende mambo makuu.
They thought it's only Jesus who can do those things.
Walifikiri ni Yesu pekee anayeweza kutenda hayo mambo,
But when he was going, he said, what I've been doing, if you are full of the Holy Spirit, the same Spirit who has been on me and in me will be in you, and you will do greater works which I have told you.
lakini alipokuwa akienda alisema, nilichokuwa nikifanya, kama mmejazwa na Roho Mtakatifu, Roho yeye yule ambaye amekuwa ndani yangu na ndani yangu atakuwa ndani yenu, na mtatenda mambo makubwa yale niliyowaeleza.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, you are not a normal person.
Mwambie jirani yako, wewe si mtu wa kawaida.
Come on, talk to somebody.
Wengine amwambiani, mwambie jirani yako wewe Wewe si mtu wa kawaida.
You are not a common person.
Wewe si mtu wa kawaida.
When the Holy Spirit come upon you,
Roho Mtakatifu atakapokujilia juu yako, hata kama kwenye familia yako
even if in your family, no one has never been at Nyerere International,
hakuna yeyote ambaye amefika kwenye uwanja wa ndege wa siku inakuja wakati Roho wa Mungu yuko ndani yako,
a day is coming when the Holy Spirit is in you, you are going to be at Nyerere International, going to tell people about Jesus.
utaenda kuwa kwenye uwanja wa ndege wa ukienda kuambia watu habari za Yesu.
Say amen.
Sema amina.
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu.
The world has its power.
Ulimwengu una nguvu yake.
The people who are your neighbors are using the other power.
Watu ambao ni jirani zako wanatumia nguvu nyingine.
If you are a Christian and you have not got the power of the Holy Spirit,
Kama ni Mkristo na haujapata nguvu ya Roho Mtakatifu,
there are many powers which you can't overcome
kuna nguvu nyingi ambazo hauwezi kuzishinda kikawaida.
But if you have the power, even if other power comes, the power inside you will fight the other power.
Lakini kama unayo nguvu, hata kama nguvu zingine zikija, ile nguvu ndani yako itapambana na nguvu zingine,
And you live a life of victory because you are carrying something.
na utaishi maisha ya ushindi kwa sababu umebeba kitu fulani.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares that after Jesus has told them
Biblia inasema baada ya Yesu kuambia
in the second chapter, Acts,
na sura ya pili ya Matendo ya Mitume,
he left them in the upper room.
aliwaacha katika kile chumba cha juu.
Pastor, when time comes, you are going with me in Israel
Wakati utakapofika mchungaji, ukienda na mimi Israeli pamoja na mkeo,
with your wife, I will just take you in all those areas.
nitawapeleka maeneo yote hayo.
That upper room is still there where these guys were staying.
Kile chumba cha juu bado kipo ambako hawa watu walikuwa wameketi.
Jesus took them in the upper room
Yesu akawapeleka kwenye chumba cha juu na akawaambia, nilichowaahidi kinakuja, lakini mnahitaji kukaa hapa.
and he told them, what I promise you is God is coming up, but you need to stay here. Don't pray any prayer.
Msiombe maombi mengine yoyote, lakini ombi moja mnalohitaji ni kumuomba Baba awajaze nguvu ya Roho Mtakatifu.
But one prayer you need is to ask the Father to fill you with the power of the Holy Spirit. Pastor, there are many intercessors and prayer warriors and prayer services.
Mchungaji, kuna wana maombi wengi, kuna ibada nyingi za maombi na maombezi,
But you can't find people praying God to bring the Holy Spirit.
lakini mara chache huwezi kukuta watu wanamuomba Mungu tu atujaze Roho Mtakatifu.
It's just a request and request.
Ni mahitaji tu na mahitaji na mahitaji tu na mahitaji.
Jesus told them, I know you have a lot.
Yesu aliwaambia, ninajua mna mambo mengi,
I know you have many prayer requests.
ninajua mna mahitaji mengi, lakini wakati huu hebu mwombeni Baba awajaze nguvu ya Roho Mtakatifu.
But this time, pray to the Father to fill you with the power of the Holy Ghost. And all the disciples said yes.
Na wanafunzi wote wakasema ndio,
Even those who denied Jesus say yes.
na waliomkana Yesu wakasema ndio,
Even those who backslided said yes.
na waliorudi nyuma wakasema ndio.
And when they were in the upper room, they started to pray.
Na walipokuwa kwenye chumba cha juu wakaanza kuomba na wakaomba.
And they prayed. The first day, fill us, O God.
Siku ya kwanza, utujaze Mungu, utujaze Mungu, utujaze Mungu, utujaze Mungu.
Fill us, O God. Fill us, O God. Fill us, O God. The Bible declares, when they were in the upper room, the wind came from nowhere.
Biblia inasema walipokuwa kwenye chumba cha juu, upepo ukaja kutoka kusikojulikana.